Inakuwaje msi wangu?
Bwana kama kawa.
Fresh bana, hebu tuambie leo ulisema una zawadi kwa watu wako na umefika na unasema huku ni mitaa ya nyumbani, tuanzie hapo.
Yeah. Sure, kwanza Temeke ni nyumbani kabisa, mimi nimezaliwa huku, nimekulia huku na sila watu wote wanaona ni ndugu zangu, na maana unaona wito wake umekuwa mkubwa zaidi. Lakini pia mimi nimelelewa huku na the way hata kipindi wananilea tulikuwa tunatumia usafiri wa mapikipiki na mabajaji katika namna ya kunisupport kijana wao, kunitoa hapa kwenda studio nini. Kuna wanangu wengi sana wamenipeleka studio for free hapa kwa kutumia pikipiki. So nikaona kuna kidogo changu nimekipata niwekeze pia nije kuungana na wanangu ambao walikuwa wananisupport every day. Hii ikiwa kama ni sehemu ya shukurani au heshima zangu au respect zangu kwao, kutokana wao wamesababisha mimi nimekuwa hapa na mimi leo hii watu wengi wananijua kupitia hawa. Kwa hiyo nikaomba taasisi, nikaambia bwana, mimi nina jambo langu na ndugu zangu, nina kidogo changu ambacho nimejaliwa, nataka nikashare na ndugu zangu na sio vibaya, unajua. Kwa hiyo nimeanza na swala la kutoa mafuta, lakini pia nitakuja na system ya wamama. Pia na system ya nataka nifungue pia academy huku huku, kwa hiyo nitakuwa na vitu vingi ambavyo nitavifanya. I think so for this year. Katika huu mwaka nitafungua academy yangu huku huku ya Temeke. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, wao wamesababisha mfumo wangu wa maisha umebadilika. Leo hii nimepata kitu ambacho nimekuja kukitoa hapa, sio kiasi kidogo, nimewekeza kiasi kingi kidogo. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho sasa hivi nakipata, nyuma sikukipata, na hii wao ndo wamesababisha mimi nikipate iko. Kwa kukosekana wao mimi nisingekipata. That is why niko hapa kusherehekea na ndugu zangu au kujumuika na kupiga nao story yo.
Okay, ni
Watu wengi wanakutaja namna ya makuzi yako yalivyokuwa, kwamba ulikuwa unaongozana na baadhi ya watu ambao wanaonekana kama wauni na nini, lakini baadaye ukatoboa kwa namna yako ya tofauti, na Temeke pia inasifika kwa namna hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna namna gani ambayo umepanga kuibadilisha hii vision ya watu kuhusiana na Temeke?
Anashukuru Mwenyezi Mungu, watu wa Temeke sasa hivi wanabadilika. Sila hata usela wao tofauti na usela wao zamani tofauti na wa sasa hivi. Sasa hivi ingekuwa zamani hapa mshapigwa chupa. Yaani nishaushwa chupa hapa, shaushwa mawe, lakini naona sasa hivi hauni wastaarabu. Sila wamesubiri toka saa 5, sasa hivi sijui ni saa 7, saa 8. Na maana masaa 3 wanasubiri, that is why wana respect. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, Temeke inabadilika mdogo mdogo, afu unajua sasa hivi watu tunajichanganya, wa Temeke wanaenda Sinza wa wapi. Kwa hiyo tunajikuta kuna tabia ambazo tulikuwa tunazo tunaziacha na ambazo mpya tunazichukua ambazo zinafaa. Kwa hiyo inatusaidia sana sisi kama watu wa huku Temeke. Temeke inabadilika ya sure, mimi naona.
Kwa nini imekuwa leo na sio siku nyingine, na kwa nini imekuwa Temeke?
Kwanza imekuwa leo kwa sababu ni wakati wangu sahihi. Nimeona kuna kitu ambacho ninacho. Nisingeweza kufanya miezi mitatu nyuma kwa sababu sikuwa na kitu. Sasa hivi nimeona kuna kitu ninacho ambacho naweza nikamudu kukifanya kwa sababu sitaki kufanya kwa sifa, nimefanya for love na kwa ajili ya wanangu. Kwa hiyo nimeamua kufanya leo kwa sababu nimeona iko kitu ninacho na ni Temeke kwa sababu ndio sehemu ambapo mimi nimezaliwa, nisingeenda kuanzia Magomeni. Yaani hata wanangu wangu wakiona udogo snitch. Kapata hela sasa hivi tukaenda kuanzia kwa na Magomeni. Sasa hivi wenyewe watoto wako wanasema mtoto anachiligwa. Mtoto anachiligwa sasa hivi ana wanae wapi haya?
Okay, sawa na ni mafuta kiasi gani unatoa leo?
Mafuta kila bodaboda moja. Nimeweka bodaboda 200, bajaji 200, kila mmoja anakula mafuta 10,000 10,000.
10,000 10,000.
Yeah, so I think so ni kiasi kingi kidogo kidogo nimewekeza, yeah, sure.
Ni kibunda ambacho
Kuna watu wengi sana ambao ni ma legend wametokea huku, kwa maana ya Temeke na ma-icon wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini umeamua kuja peke yako, hujamchukua hata Meja Kunta, Juma Nature na wengine wote wanaowakilisha Temeke?
I think so ni mabrother ambao tumetokea huku, ina maana na wao pia wakiona umuhimu wa watu wetu watafanya. Hii ni kitu ambacho mimi binafsi nimejiongeza. Inawezekana wao hawajaona bado umuhimu wa kufanya hili jambo. Kwa hiyo mimi pia nimefanya kutokana kwamba sikutaka kumfurahisha Chege au kuja kufanya show off, lakini ingeanza kuonekana tena tumekuja kikundi ingekuwa ni mabantu tena, yani tumekuja tena yani kufanya show off. Kwa hiyo mimi nimekuja kusapotiana na wanangu. Mimi binafsi nimetamani kuonana na wanangu tu enjoy, sijaonana nao wanangu muda, mimi mwenyewe binafsi. Lakini na wengine watakuwa na siku zao ambazo wanatamani kuonana na hao watu. Kwa hiyo kwa mimi nimeona ni leo, ya sure.
Na kama wao wakikufuata kwenye shughuli zao wanataka na wewe uwasindikize, utakuwa tayari?
Sawa,
Inategemea na safari yenyewe ina impact kwangu, kuna utakachonigea kwa sababu ukishaachana na kuwa brother au nini, sasa swala la mimi kuapia kwenye swala lako ni business. Kwa hiyo tuangalie katika business yangu pia mimi itanizidishia au hainipunguzii au itanipunguzia. Kwa hiyo mimi nitaangalia mfano kama unavyoona hao wote ni watu. Unaona wote ni watu. Na wote watu hawajaja kwa ajili ya mtu mwingine, wamekuja kwa ajili ya D Voice. That is why na crowd ya watu wengi sana. Kwa hiyo unavyonitoa mimi kuapia sehemu fulani, kama ukijua na kijiji cha watu ambao wananisubiri. Kwa hiyo sasa tutaangalia, je, hiyo kitu mimi kitanizidishia au kitanipunguzia? Kama kitanizidishia no matter what nitatokea, ya.
tuondoke hapa na tafsiri ya kwamba mziki wa D Voice umeanza kumlipa.
Yeah, sure. Niseme tu Arasi, mimi mwenyewe mabadiliko yangu nayaona, kuna ukubwa nauona ambao wasanii wengi hawana. Najua ukiangalia hata show yangu ya wangu wa mapokezi, kuanzia kwa show CCM mpaka kwenye show yangu the way mapokezi, Nilipata nafasi ya kuonana na waziri mkuu lakini pia na naibu waziri wa afya. Wakaniambia baada ya mwakani utakuja kuwa msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo kuna mengi ambayo watu wazima kama wale, mimi sikuwahi kuonana na waziri mkuu wala na naibu waziri wa afya, lakini nimekutana naye for the first time, wakaniambia hivyo tu, wakaniambia utakuja. Kwa hiyo mimi mwenyewe still naamini kuna mabadiliko nayaona, kama unavyoona crowd imekuwa ni nyingi. Mimi huku nilikuwa nacheza kila siku, lakini sikuwahi kukusanya crowd kama hii. Na mapa crowd kama hii imekuja kuja hapa, kuna power ambayo sasa hivi ninayo, ambayo kuna watu ungewaleta hapa wasingefikisha watu, watu wasingewasubiri. Au kuna watu toka maisha ya muziki wanapata hizo hela lakini sio kuwekea. Mimi ujue nime maintain, unavyoona kuna ukiachana kutoa mafuta, nimekuja na gari, gari zinatia mafuta, nimekuja na mabodi watalipwa. Kwa hiyo na maana nime maintain hivi vitu vyote ukiachana kulipa tu hapa mafuta. Kuna meneja sijui nini nitampa, nimetengeneza mabana sijui manini. Kwa hiyo zote ni hela ambazo nimetoa mimi binafsi. Unaelewa? Kwa hiyo ni kuna nguvu ambayo naipata, manufaa ya muziki na uona kuanzia sasa hivi still hata kuna vitu vidogo vidogo havinipigi chenga. Sasa hivi ninavyoongea hapa sidaiwi kodi, nakaa kwangu na kila kitu changu.
Kwako ina maana umejenga au?
Mimi nimepanga lakini naanza kujenga. Nishaanza kujenga inshallah. Nishaanza kujenga.
Zile tetesi unakaa kwa Diamond leo tunazifuta rasmi.
Mimi sijakaa kwa Diamond, mimi nimepanga nyumba ngapi? Nimepanga sijui mara mbili, sijui nilipanga kule gorofa kwa kina Istukizi kule Union, nilipanga gorofa na nimepanga na Africana. Na nalipa kiasi kingi cha fedha, sio chini ya milioni mzee.
D Voice, ulitaja kwamba wewe ni msanii wa East Africa ambaye unafanya video za gharama sana, na hiyo ni kutokana na pesa za Diamond.
Yeah. Sahi. Sahi.
Bado unasimamia msimamo wako?
Mimi nashoot video za gharama, ndio maana sikusema kwa hela yangu, nilisema kwa video. Tajiri anawekeza. Ndio maana mwisho nikasema tajiri anaupiga mwingi kutokana kwamba mimi sinaona na sisi tunakaa na madirector na mimi naona pia mzunguko wangu wa video. Gharama yangu za video, mimi video yangu ya nani imetumia more than milioni 25. Sana. Na ukiangalia inawezekana ukaona ni kitu cha kawaida, lakini sio cha kawaida kwa sababu kimewekezwa hela nyingi tofauti na mtu ambaye amewekeza milioni 2 na milioni 3. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, hii ni kitu ambacho kiko fact, anaibisha atoe mkataba wake wa malipo na mimi natoa mkataba wangu wa malipo.
Hakuna mtu aliyekufuata kwenye hiyo kauli yako?
Au unanifuataje wakati kitu cha kweli? Ukinifuata njoo na mkataba wa malipo. Ukiona mtu hajanifuata ujue mkataba wa malipo hawana. Yeah.
Kwa sababu upo kwenye ardhi ya Temeke na wewe ni kijana ambaye umetokea huku na kuna ile haso ambazo umepitia, maisha magumu, muziki, baadaye kwenda kwenye lebo kubwa kama WCB.
Yeah. Yeah.
Una mpango gani kuwashika vijana ambao wanakaa Temeke ambao walikuwa na haso kama wewe kwenye baa tofauti tofauti, viwanja tofauti tofauti, kutafuta hilo tobo la kufikia kama ulivyokuwa wewe?
Let me say kwamba mimi nitapambana sana kwa sababu mimi nimeona hustling za muziki. Inawezekana kuna mtu akaona dogo tu katoka, dogo tu katoka, lakini actually mimi niseme nilikuwa kuna kipindi tulikuwa tunapanda pikipiki, sometimes tunapora tupate hela za kwenda kushoot video.
Oh, ushawahi kupora eh?
Tukapata hela za kwenda kushoot video. Kwa hiyo nimeona ugumu kwa sababu unajikuta unatamani kushuti, unatamani watu wakujue, unatamani utoboe. Kwa unakuta hivyo vitu vyote utakavyo na hauna kipato. Kwa unaelewa kuna wanangu wengi sana wana talent. Temeke kuna sehemu ambapo watu wana talent mzee. Temeke kuna watu wana vipaji, watu wanaimba, watu wana talent tofauti tofauti.
Kwenye kupora hujawahi kukamata?
Hapana, sikwai. Kwa hiyo tumekuta tumepambana, nimeona ugumu, nimeona uchungu, nimeona namna nilivyonusurika. Kwa hiyo niko tayari kushikana mkono na wanangu wa Temeke, bega tu bega kwa mwanangu wote mwenye kipaji still so. Nitaongea na Diamond, tumemuomba kama taasisi mwakani itoe pia msanii huku Temeke. Mwakani.
Unalikumbuka tukio?
Unavyosema kupora, ulikuwa unapora kwa namna gani?
Sisi za ujanja kokote, namna ya kupora tu yoyote mtakayokuta mali mimi nishuti.
Kitu gani cha thamani uliwahi kupora?
Simu, tafuta kwa nchi nyingine simu ya.
Sawa.
Asanteni sana.
All the best.